Ndio, ndio hapo.
Siri ya kaburi aijuae maiti.
It is a skin, eh?
Na nyumba hii katika kijiji cha Ndurutu huko Nyeri, ambapo jamaa mmoja nabii wa kujitawaza anaishi na idadi ya wanawake wasiojulikana, ina siri si haba.
Wanakujaga wengi wengi wengi.
Hata kwa serikali ako na watu wao, hata wakili ako na watu wao wanafanya kazi na hao.
Mmoja wa wanawake hao akiwa ni huyu aliyepatikana amejificha chumbani, stakabadhi zake zikionyesha kuwa anatoka huko Nandi.
Najua niko Nyeri.
Si hapa kwa mtu.
Alikuja hapa kwa maombi tangu mwaka jana.
Anajifanya nabii, na wakati anajifanya nabii, kama ni mama anakuja hapa, akiona ni mama mzuri anasema anamuombea. Mnaona hiyo rumu yake, kuko na rumu ingine, anachukua mtu anampeleka kwanza kwa hiyo room na wanalala na yeye.
Mtu akiombewa ni mbaya.
Na si hayo tu yaliyowafanya wanakijiji kuwaita polisi.
Ako na bibi na analala na nini, na analala na msichana wake, na hata huyu mtoto mnaona hapa ni wa huyu mzee na ni wa binti yake.
Na hataki aongee na mtu, hataki atokee, hata apeleke mtoto kliniki.
Hizi hapa zikiwa ala za kazi ya unabii, mnyama mfu akipatikana kitandani pake, maji ya rangi rangile kila mahali, mkewe akieleza kazi yake.
Ni maji ya kunywa ama ya kujioga. Hiyo kitu ilikuwa ukilishio ni mapepo, mtu akakuwa sawa, ikaisha.
Haijalishi kwa upata kichapo, pengine cha kufukuza mapepo.
Mzee anakuchapanga?
Eh.
Anakuchapa kwa nini?
Si mukanye.
Eh?
Si umukanye hii.
We are looking for him. If any criminal elements activities will be established, we shall look for this alleged bishop.
Ni kasumba au kichaa? Faiza Maganga, Citizen Nipashe.